Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na michezo ya Mapinduzi Cup 2021 imeanza rasmi kwa vigogo wa Dar es Salaam Young Africans kuanza kampeni yake dhidi ya Jamhuri na mchezo huo kuisha kwa suluhu. Mchezo huo kuisha kwa suluhu sio tatizo, bali mjadala mzito umeibuka ukitaja safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans ambayo iliwakosa baadhi ya watu wa kuamua matokeo. Mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Jamhuri ulikuwa mzuri sana, huku washambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Michael Sarpong na Wazir Junior wakishindwa kuonesha cheche baada ya kuwa na michecheto mingi langoni mwa Jamhuri. Washambuliaji hao walikosa nafasi za wazi za kuipatia Yanga ushindi kwa mabao ya kumalizia tu wavuni. Hata hivyo, sifa zimwendee kipa wa Jamhuri ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kuokoa michomo mbalimbali ya vijana wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga iliwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu kama Feitoto, Deus Kaseke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Mashabiki wengi wameweza kuhoji uwezo wa baadhi ya washambuliaji wao na hata wengine kufikia kusema kuwa Yanga haina kikosi kipana, maana wanaokosa nafasi hawaonyeshi uwezo au kupambana zaidi na kuonyesha kitu ambacho ni tofauti. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans wamemtoa kinda wao Adam Kiondo kwa mkopo kwenda katika timu ya Ruvu Shooting. Masau Bwire akithibitisha hilo anasema, nyie endeleeni kuwatumia wa mataifa ya nje, sie tuwatumie vijana wetu wazawa wa Tanzania. Januari 5, 2021 tumeingia mkataba mfupi na Adam Kiondo aliyekuwa akikipiga Young Africans. Jipangeni, papasa tingisha kung'uta itawatesa sana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.